Hekima na maarifa yote ambayo Mungu ndiye chanzo anampatia. Kwa sisi tumeona hayo kwa kiongozi wetu wa kazi, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Tulipokuwa pia tunapitia nini tuongee, tulipitia jarida moja linaitwa Harvard Business Review, kilitoa sifa za ambazo tuliona sifa hizi ndio sifa ambazo anazo kiongozi wetu. Ya kwanza ni tafsiri inasema high ethical standard and providing safe environment, uadilifu wa juu, lakini pia mazingira ambayo ni salama. Sisi tumeona hayo usalama wa mazingira kwa kuongozwa na mkuu wetu wa mkoa katika mkuu wetu wa mkoa kwa kufanya kazi katika mazingira hayo tukiongozwa na kuweza kupata mafanikio. Lakini lingine pia inasema ni kuwawezesha watu binafsi katika lengo la watumishi, lakini wananchi, taasisi. Lakini pia tumeona umoja uliopo katika mkoa wetu wa Ruvuma ni kwa ajili ya kiongozi huyu ambaye Mheshimiwa Rais amemtunuku cheo cha Brigadier General.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa ushirikiano mkubwa ulionipa katika utekelezaji wa majukumu yangu kama mkuu wa mkoa huu wa Ruvuma, ambayo yamepelekea kupandishwa cheo. Lakini naomba niwahakikishie kupandishwa cheo kuwa Brigedia Jenerali ni heshima kubwa ambayo si yangu peke yangu, bali ni ya wananchi na viongozi wote wa mkoa wa Ruvuma mlioendelea kushirikiana nami kwa mshikamano, nidhamu na upendo mkubwa. Nashukuru sana waheshimiwa wakuu wa wilaya zote, mmenishika mkono, mmenisaidia na mnaendelea kunisaidia, na ndio maana nimeonekana natosha kupata heshima hii. Wakati wote nimekuwa nikijivunia nyinyi, kwa sababu ndio mikono yangu ya kushika kwenye wilaya zenu. Mwenyezi Mungu awabariki na muendelee kunishika mkono hivyo hivyo. Iko siku na nyinyi Mwenyezi Mungu atawashika.